Kanichanganya kazegezege, mie kwake ndo bwege bwege, nishalewa milegelege, kama nimetinga kambege mbege, kanichanganya kazegezege, mie kwake ndo bwege bwege, nishalewa milegelege, kapombe mbege, sakata sakata sakata, hai, oh yeah yeah, sakata, rudisha, sakata, sakata, mami unaniwezea, yeah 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 yeah, nyuma Singida dodo, ay yeah yeah, akichuna kasho agakamata nzima, nisipokuwa na wewe itaniuma, nichanganye mazima, unavyokizungusha utaniua, kafinyaga aga ugongongo, kama mlango ni ngongongo, kavuruga aga ugongongo, jisika figa no kanichanganya kazegezege, amie kwake ndo bwege bwege, nishalewa milegelege, kama nimetinga kambege mbege, kanichanganya kazegezege, mie kwake ndo bwege bwege, nishalewa milegelege, kapombe mbege,
Kanichanganya kazegezege. Waimbaji zito, mic zito, sogeni hapo. 1 2 3 4 5, let's go, yeah. Zungusha rumba. Pale ambapo V50 alimteka ni hapo. Hey. Kanichanganya Wote mbili tatu, let's go, yeah.
Hey!
sakata
Sakata, oh.
Sakata rumba.
sakata sakata, oh yeah yeah,
Mami unaniwezea.
Sakata.
Pia
rudisha,
Sakata.
rumba.
mami unaniwezea, yeah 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 yeah, nyuma Singida dodo, sakata sakata, yeah yeah, sakata, akichuna jasho afu tamu menoga hadi nakoma mie, hata kitinga mitumba ndo kananoga ye, asa utamu menoga hadi nakoma mie, hata kitinga mitumba ndo kananoga ye,
Hey. Hey.
Yo, wazee wote.
sakata rudisha, sakata, mami unaniwezea, sakata, yeah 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 yeah, sakata.
Haya bwana, dude inaitwa Sakata bwana Benadi eh?
Hizo bakivoko hizo mzee.
Noma sana, nimechelewa huko nyuma. Kundi limekuwa kubwa haswa.
Noma sana.
Noma kama ka performance fulani hivi.
Yeah, noma sana. Ka performance fulani hivi ambako ni heavy.
Kakaelea au kakinyonge, baridi inawanyoosha.
Heavy. Yeah.
Anaimba sakata.
Nakaza koo, nakaza koo kama nini.
Wananyooshwa. Hatari sana bwana Raydiance, karibu sana.
Shukrani, shukrani, asante sana.
Leo ni siku yako.
Shukrani.
Hatujui kama itakuwa ni siku kama siku ya kwanza ambayo ilitambulisha Sakata au itakuwa ni siku ambayo ni ya kawaida tu au itaandika historia nyingine tena. Kwa upande wako nahisi kwamba hii siku inaweza ikawa ni siku ya namna gani?
Ya, mimi naamini kwa ya siku ya leo itakuwa ni siku ya historia kubwa kuliko hata siku ambayo nimekuja kutambulisha Sakata. Ya, hii ni siku nyingine mpya, nimekuja na ujio mwingine kwa mashabiki wanipokee.
Maisha yamekuwa mazuri sana kupitia Sakata eh?
Ya, sio sana, kawaida, ila angalau.
Ndio umekupa jeuri ya kusema kwamba sasa naweza nikafanya kazi mwenyewe, mimi na producer zangu nikatoka CM kwa ajili ya hii hapa Sakata.
Ya, labda naweza nikasema ni kweli kiupande mwingine, kwa sababu labda nimekuwa naweza kujitegemea angalau na connection fulani fulani za kupata kwa, ila kutoka CM Production haimaanishi kuwa support yao sina.
Yeah.
Support yao ipo pia, kwa hivyo support ipo.
Mnasapotiana wapi wakati huo tunafahamu wewe hauko kule na ulifungasha kila kitu mpaka ile certificate ambayo tulikuletea.
Ya, ila tukiachana na muziki kama manager, yule alikuwa manager alafu pia bado ni brother. Kwa sasa hivi sio manager, ila sasa hivi kabaki kama brother, kwa support yake ipo.
Mnawasiliana?
Yeah.
Mara ya mwisho kupiga naye story au kupigia na simu kwa lini?
Hata leo nimemtumia message kwa anakuja hapa Dodoma.
Unakuja Dodoma FM. Ni ile message ambayo umeforward kwa kila mtu na yeye pia ukamforward, amekujibu?
Yeah. Sidhani, ila hajajibu kwa sababu siwezi jua ana majukumu gani kwa sasa.
Yeah.
Ila huwa
Zingine kabla ya hiyo message ya leo ulikuwa unatumia na message na Billy Brown na alikuwa anajibu.
tuna chat vizuri na tunaongea vizuri na kwao wanaenda maana ya mimi ni sawa sana familia.
Studio. Uone kama unafanya unafiki kwa V50 ambaye alikushauri muondoke.
Nishahesabiwa.
Mimi sijamshauri wewe ngera ngera.
Hajanishauri.
Mimi sijamshauri bwana.
Nazungumza na wewe Raydiance, achana haya bwana.
Amna V50 hajanishauri.
Ila ni nini?
Muda umefika.
Kwa nini mtoke kwa pamoja?
Ya, kuna watu ambao wanahitaji support, kuna maproducer, kuna wasanii wengine ambao wanahitaji support. Kwa hiyo kama sisi tunaweza kujitegemea, kwa nini tusiwachie wengine wapate nafasi na wenyewe waoneshe?
Wengine wakali zaidi.
Yeah.
Unajua nimeshangaa kwenye wakati amesema kwamba wanawasiliana na Billy Brown. Billy Brown unajua kuna muda nimeongea naye, nadhani ilikuwa ni mchana. Akaniambia kwamba hata mawasiliano hawana.
Jamaa kadelete na mimi aliniambia ka block.
Kuna SMS kabisa hapa sasa nikakuonyesha kwenye simu yangu. Anasema kwamba hata mawasiliano hakuna kabisa.
SMS yake ni private yake, usinionyeshe, lakini mimi najua hivyo. Kwa hiyo jamaa atakuwa anatudanganya hapa waziwazi. Unasema kwamba umekuwa nini kinadhihirisha kwako wewe kwamba saizi Raydiance ni mkubwa, anaweza akajitegemea?
Ya kitu kinachodhihirisha kama Ray ni mkubwa anaweza kujitegemea.
Toa sauti mzee baba, unazungumza hapa na wanaume wenzako.
Chumba cha sindano
Ya, kitu ambacho kinananilia kinachodhihirisha kama naweza kujitegemea kwanza ni kama connection kutoka kwako wewe bro. Naweza kukupigia simu bwana bro, ngela ngela leo na issue fulani na shida na interview bro wangu.
Yeah.
Ukaweza kunikubalia. Ila mwanzo ilikuwa anapiga simu manager Billy. Bwana kijana wangu hapo anakuja kwenye interview. Kwa sasa hivi na uwezo wa kukuconvince hata wewe ukanipa interview. Kwa nimekuwa kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, japokuwa bado sijakuwa kwa kiasi hicho. Ndio maana nakwambia bado kuna support.
Mimi sababu zake Benebet bana, mimi hazijai kwenye mkono wangu.
Hazina mashiko. Hazina mashiko. Yes, of course. Hata mimi sijamuelewa pia.
Basi ngoja tukuulize vizuri. Nini kimesababisha nje ya kukua? Nini kimesababisha ukatoka CM wewe kama wewe?
Ya kikubwa labda kilichosababisha nitoke CM ni management.
Management ilikuwa mbovu.
Ya.
Of course, hilo ndio jibu ambalo nilikuwa nalitaka kulisikia. Au Benebet ulikuwa unataka kusikia kitu kingine?
Yeah. Hiyo ndio sababu ya msingi. Kwa sababu mwanzo nilikuwa naona kama anazunguka sana, anapita huko, alafu mwisho wa siku pia tuelewe kama point ya msingi ni issue gani.
Yaani kuzunguka sana, uongo unakuwa mwingi, mawasiliano.
Yeah.
Management ilikuwa mbovu, ilikuwa inashindwa kuyatimiza yapi ambayo ulikuwa unayahitaji.
Ya kuna vitu vingi ambavyo walikuwa wanashindwa kutimiza ila siwezi kuvitaja mbele ya watu, ila wajue tu hivyo management ilikuwa mbovu.
Vitu gani ulikuwa unavitaka lakini havikutimizwa?
Ya labda kikubwa zaidi labda tunaweza kusema ni kwenda kwa muda husika. Yaani kuna vitu vilikuwa vinatakiwa viende kwa muda husika ila vikawa vinacheleweshwa.
Unaona kwa mfano video ya Sakata iko mpaka leo kwa director. Ni management pia ilizingua.
Ya kwa yes.
Mlikuwa mnaomba kutumiwa video, video ni kitu muhimu sana, msanii sijui management anaomba kutuma video kwa WhatsApp, director alalamika anaomba video kwa WhatsApp, video ni edit nihangaike material, anaomba kwa WhatsApp.
Yeah.
Kwa nini mlikuwa mnafanya hivyo?
Ya hilo ni swala la management ndo ambacho mimi ambacho kimenifanya labda nisiwe CM Production kwa sasa. Kwa hiyo siwezi ingilia masuala mengine ya management.
Huoni kama utakuwa umekanyaga umeruka mkojo na ulikotua huenda kukawa kuna yani huoni hivyo kwa sababu gani?
Ni kubaya zaidi.
Unasema ambako umepokelewa ambao ni salama au uko wewe peke yako kama wewe?
Ya kwa sasa nipo peke yangu. Nipo peke yangu.
Uko peke yako.
Ya kuna watu ambao wananipa support nyuma yangu.
Ambao yuko na B50.
Yeah.
Ya.
So kwa hivyo vitu ambavyo umevitaja kwamba management kwamba ilikuwa haitaki kutimiza kabisa. Ulifanya nini ili itimize hivyo vitu ambavyo ulikuwa unavihitaji? Ulijaribu kumcheki huyo manager au CEO wa CM kwamba fanya hivi na hivi na hivi kitu ambacho nakitaka, na nini ambacho alikwambia?
Alafu ongeza sauti, jitahidi kuongeza sauti kidogo. Yaani kama tunatetemeka au tukamishe uko baridi sana.
Ya kuongea naye meneja ni kitu cha kawaida, tushakaa vikao vingi na tulikuwa tunafikia mwafaka bwana, video inatoka muda fulani.
Yeah.
Kila ikifika huo muda tunazinguana tena tunakaa tena kikao kingine. Bwana ikafika stage sasa nikaona nahitaji kwenda kwa muda huu. Nazidi kuchelewa, ni kila siku ikifika kutoa bwana nyimbo za Ray mbona inakuwa mtihani kidogo, nyimbo zingine zinatoka. Ya nikasema isiwe kesi kwa sababu na uwezo, na kwa sababu nilimwambia mimi naondoka hapa, siondoki kwa shari, siondoki kwa nini, ila naondoka kwa ajili management ni mbovu. Kwa mimi na Billy Brown hatuna ugomvi, naenda nyumbani kwao nakaa, na pia mimi ni kama mwanafamilia pale.
Benebet. Benebet.
Yo.
Tuongee mimi tuko tunaongea